Serikali inapoteza takriban shilingi bilioni 200 katika malighafi taka kufuatia kukosekana kwa teknolojia ya kuzitumia vyema katika utengenezaji wa samani za majumbani na maofisini. Hatua hiyo imesababishia Tanzania kuingiza nchini samani za dola milioni 228.8 kwa mujibu wa ripoti ya kimataifa ya mwaka 2011 hadi 2015, huku malighafi za kutengenezea samani hizo zikipatikana hapa nchini kwa kiwango cha kutosha kutengeneza samani za kutosheleza hitaji la ndani na nyingine kuuzwa nje ya nchi na hivyo kuliongezea taifa pato. Hayo yamebainishwa katika mkutano wa Shule Kuu ya Biashara ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wakati mjasiriamali na mtafiti Edward Maduhu alipotoa mada kwa wanafunzi wa shahada ya pili katika mipango na usimamizi wa miradi ya maendeleo, ambapo amesema endapo teknolojia inayotumika katika nchi za China na Uturuki ikitumika vyema hapa nchini ifikapo mwaka 2025, uingizaji wa samani utapungua au kukoma kabisa na badala yake Tanzania kuwa soko la kimataifa la samani. Aidha, utafiti uliofanywa kwa kipindi cha miaka 6 umeonyesha kwamba asilimia 82 katika samani ni mbao aina ya MDF inayopatikana kwa wingi hapa nchini. Hivyo katika utengenezaji wa samani ni vitu vichache vitakavyoagizwa kutoka nje ya nchi, ambapo wanafunzi na watendaji wa Shule Kuu ya Biashara ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamesema katika kuelekea Tanzania ya viwanda hakuna budi wabunifu kupewa fursa na kutambuliwa na serikali.
Serikali itutambue kama na sisi ni wazalendo ambao tuna nia njema kabisa na taifa hili, hasa kuhakikisha kwamba nchi inasonga mbele, viwanda vinajengwa. Mchango wetu mkubwa katika serikali hii ya awamu ya tano ni kwamba lazima furniture zishuke bei, lazima serikali ikusanye zaidi ya bilioni 200 tunazozisema, zile fedha zikamchangie pato la taifa.
Hii program yake, project yake ina address mambo mengi sana ya msingi kwa maendeleo ya taifa, ikiwa ni pamoja na mambo ya mazingira, mambo ya uwekezaji. Pia ni project ambayo inatarajia kutoa ajira kubwa, lakini zaidi sana ni project ambayo itaipatia mapato makubwa sana serikali.
Kiwango kikubwa cha fedha ambacho kinatumika kwa serikali kuagiza furniture nje ni kiwango kikubwa sana ambacho kinaweza kikawa kimepunguzwa na kutumika katika shughuli zingine, kwa sababu utafiti waliofanya wa kuangalia aina za furniture zinazotengenezwa huko nchi za nje kama China na kuagizwa hapa Tanzania ni vitu ambavyo yeye pia binafsi na vijana wengine wana uwezo wa kuvitengeneza.